Ya nyimbo ulishawahi kuwaandikia watu na sasa hivi inasemekana kama umeacha hauandiki tena nyimbo za Bongo Flava.
Inasemekana wapi?
Nimekuona kwenye, ngoja kwanza, nimekuona kwenye interview fulani hivi unaojua, ukasema kwamba mtu akijitokeza sasa hivi anataka Gozbert niandikie Bongo Flava, haupo tayari kwa hilo?
Wapi? Hajawahi kujitokeza mtu kwa mantiki hiyo na akafanikiwa, kwa sababu artist wote ambao nimewaandikia nyimbo ni nyimbo ambazo walizikuta.
Kwa nini?
Wapigie simu, utawatafuta kwa muda wako wote, walete, waulize kila mtu kwa kipindi chake, watakwambia ni nyimbo ambazo wote wamezikuta. Hakuna hata mmoja alifika studio ndio tukaanza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo nimeziandika muda mrefu kidogo, na ni nyimbo ambazo zimekuwepo kwa kipindi hicho.
Okay.
Kwa sasa hivi, in case kuna artist atatokea akapenda nyimbo kati ya zile zilizopo, ataichukua ataimba, ambazo zimeshaandikwa siku nyingi.
Ulizoziandika nyuma.
Na unajua wengi wanaweza kuwa nafikiri labda okay, ni mimi na wimbo unaitwa Acha Waambiane. Wimbo huu ni kama unaweza kuimbwa na artist yoyote pia wa aina yoyote ya mziki, kama tu Kuliko Jana ilivyoimbwa na wale jamaa wa Kenya wanaitwa nani?
Sauti Sol, Sauti Sol.
Sauti Sol. Kama wale waliweza imba hivyo, mimi niko na nyimbo zangu pia ambazo hata msanii wa Bongo Flava nimesikia kwa mfano juzi yuko artist anaitwa Mr Blue amefanya wimbo anasema siwezi bila ya Mwenyezi. It's free. Ukija ukapenda pia nyimbo zangu za gospel, karibu chukua, imba, it's okay.
Na swala la uandishi limezungumzwa vizuri sana kwamba umekuwa ukiandika, lakini ni kwamba hizo nyimbo ambazo unasema kama wanazikuta zishaandikwa, si ndivyo?
Yeah.
Kama nimekuelewa. Na kwa sasa ina maana wewe kuna nyimbo zingine ambazo ulishaziandika zamani zipo tu.
Yes, kuna nyimbo ziko, lakini
Hasa mtu kama lakini nini?
inategemea na artist anaweza kupenda au asipende, ila ni nyimbo zipo.
Sasa zipo ambazo zipo kwenye stock, si ndio? Na inaonekana umeziandika muda mrefu.
Yeah.
Na sasa kuna utaratibu wowote analipia au mtaelewana? Kwa sababu maana kuna swali limeulizwa hapo, umesema umeacha kuandika, lakini
Ina depend. Yes. Ina depend. Kwa mfano, kwa artist kama Ben Pol, Moyo Mashine, alilipia. Na alilipia kwa sababu alipenda kwamba da, bro, mimi hii ni kitu ambacho kiukweli sitasikia amani kama wewe ambaye umefanya hii kazi, sitakupa chochote. Yani kwa sababu najua pia ni dunia ya utandawazi imefika, inaweza kufika baadaye labda kikatokea chochote, nikamwambia no bro, hii sio big deal. Akaniambia no, I have to pay you. Kwa hiyo alilipia.
Yes.
Lakini kwa artist wengine, kwa mfano kama Mo Music, ile Basi Nenda, it was a free song kwa sababu pia nilikuwa nafanya hiyo wote.
Baraka.
Kwa mfano Baraka, we organized, nilifanya na management ya Baraka. Sikuwa na contract na Baraka, nilikuwa na contract na management ya Baraka ambayo mpaka leo ni kama walikuwa wanalipia tu gharama za utayarishaji, kwa sababu yule mmiliki ambaye alikuwa anafanya kazi na Baraka pia ni kaka yangu ambaye alikuwa ananisaidia sana kwenye utayarishaji wa muziki.
Okay.
Nikiproduce wimbo lazima nimpe au hakiki, a finalize na vitu vingine. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kama undugu, urafiki na yeah, vitu kama hivyo.